Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz. Kama kawaida tunakuletea trending stories za wiki. Utakuwa na mimi host wako Emiliana, unaweza kunipata Instagram @ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata Instagram, TikTok, Facebook @EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Tuende kwenye break fupi, then nakuja na orodha ya stories zote trending za wiki hii, au sio? Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa leo stories za leo bana zina drama sana na kuna obviously a lot of ongoing stuff kwenye social media, na stories za wiki hii ni kama zifuatazo. Story ya kwanza kabisa inahusiana na Tanasha Donna kumunfollow Diamond kwenye account ya Instagram ya mtoto wake. Alafu story ya pili inahusu Nuhu Mziwanda. Kwa wale Gen Z labda ambao hawajamjua Nuhu Mziwanda ni nani, ni obviously ni mwanamuziki. Then tutaongelea na kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea, drama kati yake yeye na Shilole. Alafu story ya tatu nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na Samia Fashion Festival itakayofanyika huko Zanzibar na Chief Judge kuwa Millen Magese. Alafu story nyingine mpenzi mtazamaji nayokuletea ni Marioo ku celebrate listening party yake ya album yake inayokuja kwa jina Godson. Alafu kwenye international news nayokuletea leo ni kwamba bwana Drake kapeleka kesi mahakamani, umeona eh? Kuhusiana na ongoing battle kati yake yeye na Kendrick Lamar. Inaonekana yuko sensitive kidogo. Alafu story ya mwisho mpenzi mtazamaji nayokuletea inamuhusu Trey Songz na lawsuit ambayo it's against him, ambayo inabidi alipe almost milioni 11 za Kimarekani. Tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, alafu tutakuja na kuzielezea hizo story za Bongo Buzz overall. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa saa hizi nakuletea stories za Bongo, za kibongo bongo za kutoka hapa kwetu. Sasa story ya kwanza kabisa mpenzi mtazamaji niliyokutajia inahusiana na Tanasha kumunfollow Diamond Platnumz Instagram kwenye page ya mtoto wake Naseeb Junior. Kama tunavyojua Diamond Platnumz ana baby mama wengi. Kuna Zari amezaa naye Tiffah na Dylan I guess. Then kuna Hamisa Mobetto, alafu kuna Tanasha Donna ambaye amezaa naye Naseeb Junior. Sasa kama tunavyojua obviously Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawakupo kwenye mahusiano au whatever, wana co-parent tu mtoto wao Nasib. Lakini hivi recently imekuwa ghafla tu Diamond Platnumz, I mean Tanasha Donna kama unfollow Diamond kwenye page ya Instagram ya mtoto wake. Hasa kama kuna maneno watu wamekuwa wakihisi kwamba okay, what is going on behind the scenes ambacho kimempelekea, kwa sababu tunavyojua Tanasha Donna yeye hapendagi masuala ya kiki, she's not problematic kama baby mama wengine wa Diamond Platnumz kwenye masuala ya social media, hata ugomvi ugomvi hayupo, yani yeye ana focus kwenye mambo yake na mambo kama hayo, lakini kufanya kitu public kama hiki, yani kukionyesha kwamba hamna kitu kinachoendelea pale, labda yani kumunfollow Diamond Platnumz, ina maana ni ameamua kushout kuonyesha kwamba okay, not only kama vitu vinaendelea behind the scenes, ila pia yeye hajali kuvionyesha mbele za watu, kwa sababu inaonekana kinachoendelea behind the scenes huko nyuma ya pazia ni kikubwa. Hasa watu wamekuwa wakisema kwamba cause Naseeb Junior alikuwa anasoma hapa Bongo, shule hatuwezi tukataja for safety reasons, lakini alikuwa anasoma Bongo na it's one of the most expensive schools hapa Bongo, ila hasomi tena kwenye hiyo shule. Kwenye news na zinazoendelea behind the scenes kwamba hasomi tena kwenye hiyo shule. Sasa kulikuwa kuna gumzo kwamba okay fine, yani what was the problem, yani nini kilichopelekea mpaka nanilia huyo Naseeb Junior kuto kuendelea kusoma hiyo shule, labda ugomvi kati ya mamake na babake umetokea mpaka Diamond Platnumz ameamua kuto kulipa ada tena, au you know whatever is going on behind the scenes. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unahisije labda what is going on behind the scenes? Labda Diamond Platnumz alitaka warudiane kimahusiano, then Tanasha Donna yeye hataki. Kwa hiyo yeah, kumekuwa kuna speculations nyingi. Wewe unachoona kinaendelea behind the scenes, mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini kama kawaida. Okay, story nyingine ninayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na Nuhu Mziwanda. Kwa wale ambao hawamjui Nuhu Mziwanda ni nani, ni artist, ni mwimbaji, nyimbo yake ya Jike Shupa na nini, alikuwa na trend trend kuna kipindi fulani hivi cha nyuma. Sasa all of a sudden akawa quiet, yani watu walikuwa hawaelewi kwa sababu obviously he's good looking, ana muonekano mzuri, ana muonekano wa kisanii, sauti anayo, lakini mambo ya kisanii alikuwa hafanyi, hamna hata mziki wake mpya ambao umetoka ambao unaongelewa in short. Sasa Watu walikuwa na speculate. Sasa yeye mwenyewe ametoka kusema, na hiyo video anaonekana alirekodi amedhoofika fulani hivi, anaonekana ni kama maisha hayako poa, kakonda, kapauka. Na yeye anachokisema kwenye hiyo video ni kwamba mtu ambaye anamfanyia, yani yeye anachofanya anafanya mpaka yeye asipate success ni kwa sababu ni Shilole, cause kama tunavyojua mpaka nyimbo ya Jiko Shupa mambo kama hayo ilikuwa inasemekana kwamba Shilole alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nuh Mziwanda, na yeye mwenyewe akathibitisha, akasema kabisa kwamba yeye na Shilole walikuwa kwenye mahusiano na yeye ndo kwa sababu Shilole obviously alikuwa ameanza kufanya muziki na tayari alikuwa na notoriety na anajulikana before hata Nuh Mziwanda hajajulikana. Kwa hiyo alikuwa anampa gigs au alikuwa anampa opportunities, tayari Shilole alikuwa anajulikana na watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo alikuwa amempush fulani hivi kwenye career yake, ila baada ya mahusiano kuisha na kama naye Nuh Mziwanda career yake ikawa imeishia kihivyo. Sasa kwa yeye anavyosema kwamba labda Shilole yeye ndo anayefanya mambo yake yasikae sawa, kwa hiyo ikatokea labda kuna opportunity au kuna bosi fulani ambaye anataka Nuh Mziwanda afanye naye kazi, kama in any way yupo connected na Shilole, Shilole anafanya juu chini Nuh Mziwanda asipate hizo gigs. Sasa inazua maneno kwamba okay fine, what is the problem behind the scenes? Nini ambacho okay, labda hichi kitu ni ukweli kwanza, lazima tuulize kwamba labda Nuh Mziwanda anaamua kutumia jina la Shilole kupata comeback. Is it true? Yani ni ukweli hichi kitu kinaendelea au nini? Kama ni kweli, nini ambacho kinapelekea Shilole afanye career ya huyu kaka kuto ku hit? Na kama hiyo ndo ambacho kinaendelea behind the scenes, Shilole ana nguvu au ana power kiasi gani cha kufanya mpaka career ya mtu fulani isifanikiwe au career ya mtu fulani ifanikiwe? Ni kwamba yani, unajua there's a lot of questions hapa behind the scenes. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, unaonaje kwamba labda okay, Dashishi ana nguvu kiasi hicho mpaka kutaka career ya Nuh Mziwanda kuto kuhit, au tu labda tu ni Nuh Mziwanda labda nyota yake haing'ai saizi, au kwa sababu hamna kazi pia alizoziachia. Kwa hiyo unabidi uachie kazi kwa watu kurecognize na kukupa hizo show za kuperform na mambo kama hayo. Okay, mpenzi mtazamaji, twende kwenye break fupi, then tutarudi na more Bongo News. Okay, we're back na Bongo Buzz News. Sasa story nyingine nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na Mama Samia Fashion Festival. Kama tunavyojua sisi wenyewe Bongo Buzz tulikuwepo pale kwenye Mama Samia Fashion Festival iliyofanyika pale Diamond Jubilee kwa Tanzania, ila saizi inaenda Zenji. Na kwa Tanzania Chief Judge kutoka Tanzania alikuwa Miriam Odemba, ila kwa Zenji itakuwa ni Millen Magese, na wote hao ni wanamitindo kwa sababu obviously Samia Fashion Festival ni mitindo overall, unajua fashion, creativity overall, na Miriam Odemba amejikita kwenye mambo hayo, she's a model na yeye ni mwanamitindo. Alafu pia vile vile kwa Millen Magese alikuwa ni Miss Tanzania 2001, kwa hiyo naye pia amejikita kwenye masuala ya mitindo. Sasa kwa upande wa Zenji, Mama Samia Fashion Festival itafanyika, I mean, Chief Judge atakuwa ni Millen Magese. Alafu pia Millen Magese kwenye conference hiyo ya Samia Fashion Festival aliyoifanya kaongelea pia kuhusiana na mambo muhimu ambayo yeye mwenyewe alikuwa akipitia ambayo yalikuwa ni ongoing, ni battle yake na endometriosis. Yani kwa kufafanua zaidi ni kwamba endometriosis, kuna wanawake tukiwa tunaingia kwenye hedhi na mambo kama hayo, kuna maumivu sana kwenye kipindi cha hedhi. Vitu vingine ni natural, lakini sasa ubaya zaidi madaktari wengi wanaiacha iendelee ionekane kwamba hichi ni kitu ambacho kila mwanamke inabidi apitie, lakini mna mengine kuna vitu vikubwa behind the scenes ambavyo vinatokea behind the scenes kwamba mwanamke labda anakuwa anapitia ugonjwa huo wa endometriosis ambayo inaweza kapelekea mpaka mtu kuto kupata watoto, na ni kitu ambacho Millen Magese amekuwa kibato kwa muda fulani na ameshine light kwenye conference hiyo ya Mama Samia Fashion Festival, na amesema kwamba kipindi hicho wakati Mama Samia alikuwa makamu, alikuwa bado hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimpaga mkono Millen Magese akamwambia kwamba acha kulia, mimi nitakusupport kwenye kila njia naweza kupata. Sasa hiyo inaonyesha ukuaji au growth kwamba okay fine, before hata Mama Samia hajawa Mama Samia alikuwa ana shine light na kuonyesha support kwa watu ambao kwa vilio vya wanawake wengi, na Millen Magese Alionyesha kwamba yeye alikuwa na tatizo hilo na alikuwa anataka kuliweka wazi. Sasa ina make sense kuona kwamba amefanya kazi na Millen Magese kwa sababu ni watu tayari ambao walikuwa wameshafanya kazi nyuma, na obviously ni mwanamitindo ambaye tayari wame cross path na Mama Samia. Kwa hiyo it only makes sense yeye kuwa chief judge wa Mama Samia Fashion Festival huko Zenji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaonaje? Acha comment yako hapo chini, labda wewe mwanamke ambaye unapitia shida za hedhi, labda unaweza ukaelezea story yako hapo chini na mkafanyia uchunguzi na mambo kama hayo, kwamba labda ugonjwa wako wewe sio tu maumivu ya hedhi, labda kuna tatizo kubwa ambalo linaendelea nyuma ya pazia, ikiwemo endometriosis. Kwa hiyo ya mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz, Samia Fashion Festival itafanyikia huko Zenji. Kwa hiyo kaa stand by, kuwa ready, anything can happen, au sio? Labda kama una kipaji chako, nenda kakionyeshe kwenye Mama Samia Fashion Festival. Okay, mpenzi mtazamaji, story nyingine nayokuletea leo inahusiana na album ya Marioo inayoitwa Godson. Sasa jana imefanyikia listening party ya album ya Marioo ya Godson, na album hii inaonekana itakuwa ni album ambayo itakuwa na impact kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu mimi kitu ambacho nimekipenda kwamba hajafocus sana kufanya kazi na wasanii wa nje, labda sijui USA whatever whatever, amefocus kwenye bara la Afrika, umeona. Kwa hiyo I feel like hii itakuwa ni sentimental, na ukiangalia hata alivyofanya promo ya albamu hii ni kwamba yani alikuwa ananusulika nini, ni kama kumshukuru Mungu kwa sehemu aliofikia na vikwazo alivyompitisha pamoja na chuki za wanadamu na mambo kama hayo, lakini bado ameweza kufika kwenye situation ambayo yupo sasa hivi na kuweza kurelease hiyo album yake, kuongelea overall ni kama hadithi ya maisha yake. Sasa kwenye albamu hii ya Godson ameweza kufanya kazi na wasanii kama Patoranking, amefanya kazi na BN kutoka Sauti Sol, amefanya kazi na King Promise, pia vile vile akafanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka Rwanda, I mean kutoka kwanza kutoka Uganda, Ugandan artist Joshua Baraka, alafu pia vile vile kafanya kazi na, sorry, dakika moja, kafanya kazi na Kenny Sol na Element Eleeh. Yeah, na Element Eleeh. Kwa hiyo amefocus sana kwenye wasanii kutoka Afrika, yani kuonesha vipaji kutoka wasanii Afrika, na hichi kitu yani inaonekana yeye amekifanyia kazi sana. Kwa hiyo ya mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje labda hii album ya Marioo itakuwa kubwa kama ambavyo yeye ame invest au amefanya kazi na wasanii wengine? Unaona itafika kwenye ngazi gani au itatangaza Tanzania kwa ukubwa kiasi gani kwa kupitia album hii ya Marioo ya Godson? Okay, mpenzi mtazamaji, kama kawaida acha comment yako hapo chini, then tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na international news. Okay, karibu tena na Bongo Buzz kwenye international news. Sasa story ya kwanza nayokuletea leo mpenzi mtazamaji, kama tunavyojua, unajua kuna battle kati ya Kendrick Lamar na Drake. Kendrick Lamar amekuwa akimuua Drake kwenye hizi battle, hata kama akitoa nyimbo zake has hit as much as Kendrick Lamar ambavyo ana release, ame release ki EP juzi hapa, ki album cha surprise, yani so EP, sorry, album ya surprise inaitwa GNX, kazidi kumponda, kazidi kuongelea mambo ambayo yanaendelea kwenye society kama kawaida, ila Drake hata kama akirelease vitu they don't make sense, yani haibebi uzito kama ambavyo ulikuwa hubebi na ambavyo inabidi ubebe, labda kwa kama tunavyojua Drake naye ni one of the biggest, sio kwamba eti labda ni msanii tu underground au nini, ni one of the biggest artists hapa duniani, lakini kwenye hii battle inaonekana anashindwa fulani hivi. Sasa Drake kaamua kuchukua hiyo incident nzima kwa sababu ameona ameshinda kwenye upande wa battle, kwa sababu obviously hizi nyimbo zinakuzwa na wasanii lakini pia zinakuzwa zaidi na mashabiki. Kuna promo na mambo kama yule, mashabiki wenyewe ndo wanapeleka ngoma inaonekana inaenda upande gani, labda ina hit kwa certain level ambayo inabidi hit au iwe less as it should be. Sasa kwenye hii sekta Drake ameamua kupeleka huo ugomvi court, lakini inaonekana obviously sawa, yeye anaamua kupitia kwa kusue Universal kwa sababu Drake yeye yuko signed under Republic Records, alafu Kendrick Lamar yupo signed under Interscope Records, lakini wote wanamilikiwa na Universal. Sasa Drake kapeleka kesi mahakamani na sio lawsuit, ni defamation. Sorry, excuse me. Ni defamation, sio lawsuit, kwa sababu obviously hamna evidence. Kufungua lawsuit lazima muwe na evidence inaonyesha kabisa, okay, mimi namshutumu mtu kwa kitu hiki hiki na hiki na hiki alichokifanya, lakini ye kwa sababu hana uhakika asilimia zote, kwa hiyo kaamua kuifanya iwe kama defamation law, nanili suit. Sasa ukiangalia yeye anachokisema kwenye hii scenario nzima mpaka kupeleka hiyo kesi yake mahakamani ni kwamba obviously sasa kwa sababu yeye alikuwa anaingia kwenye mkataba na Universal kwamba kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ameshatengenezea hela nyingi sana Drake huyo alikuwa ameshatengenezea hela nyingi sana Universal, lakini Universal, what is Universal Music, na alikuwa ameshatengenezea hela nyingi, lakini pia walikuwa kwenye contract nyingine ambayo ilibidi Drake awatengenezee hela nyingi zaidi, lakini kwa saizi I don't think it's gonna happen, haitatokea kwa sababu Kendrick Lamar yeye ndo ambaye ameshikilia gurudumu sasa, yeye ndo anaonyesha mafanikio na pia ndo kama hivyo ataenda kuperform kwenye Super Bowl. Kwa hiyo yani ni kama career ya Kendrick Lamar inaenda kwa upande fulani na nini ya hit songs zake zinazidi kuhit. Sasa Drake kaenda mahakamani na akasema kwamba Universal labda wanaamua kufanya makusudi kuzipaisha hizi na nili nyimbo za Kendrick Lamar ili yeye aonekane kama yuko less na Kendrick Lamar, na wameamua kufanya hivyo ili wasiweze kumlipa hela ambayo kwenye contract ambayo ilibidi waingie, kwa sababu ilibidi Drake alipe hela nyingi, lakini wangekuwa wameingia kwenye hiyo contract kutokana na fame ya Drake aliyokuwa nayo kwenye kipindi hicho, au labda wenyewe walitegemea kwamba Drake atakuwa na fame ingewaingizia hela, lakini kwa saizi Drake haihit kama ambavyo inabidi ahit kutokana na hii beef lake kati yake na Kendrick Lamar. Kwa hiyo hawatamlipa hela kiasi ambacho inabidi alipwe au yalikuwa ni makubaliano yao, kwa sababu haingizi hela kama ambavyo ilibidi aingize. Sasa yeye anasue Universal kwamba wanafanya kama kumshusha, hawampi fame ambayo yeye anastahili kupata. Anawasue Universal kwamba waseme nani ambaye yani kama wajisemee, yani wajisemee, lakini Universal wenyewe wamekataa, wamesema bana, hizi hit songs zinatokana na mashabiki na mashabiki kupenda hizo nyimbo na kuzipaisha hizo nyimbo, lakini wenyewe hamna kitu ambacho wamekifanya behind the scenes. Na inavyosemekana kwamba Universal wana relationship nzuri na Spotify, na tunavyojua wasanii wengi wanalipwa kwa njia ya Spotify. Kwa hiyo kama inawezekana labda Universal walikuwa wanamfavor Kendrick Lamar, ina maana pia ilibidi wamfavor Drake, lakini ikatokea wamethibitisha kwamba Drake hana, yani kwa saizi tu hana impact hiyo, na pia wakithibitisha kwamba wenyewe hamna kitu chochote ambacho wamekifanya kumfavor Kendrick Lamar, kitu yani haitakuwa picha nzuri zaidi kwa upande wa Drake. Kwa hiyo it feels like anajichimbia kaburi in one way or another. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Do you think kwamba labda Drake ni maumivu tu ya kuona kwamba anakosa battle hili ndio maana ameamua kwenda mahakamani, au kweli you think kwamba labda Drake naye inabidi awe kwenye anga za juu au kwenye popularity ambayo alikuwa nayo Kendrick Lamar saa hizi? Leave your comment hapo chini kama kawaida. Okay, kesi ya nyingine ambayo nakuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na mwimbaji Trey Songz. Sasa kama tunavyojua pia, au kwa wale ambao hawajui, Trey Songz ni one of the greatest artists wa huko Marekani. Katoa nyimbo nyingi na wasanii kama nanili, I mean Nicki Minaj. Yani kafanya overall na nyimbo zake kama Heart Attack na mambo kama hayo zilihitiki kipindi hicho cha miaka hiyo ya nyuma. Lakini kwa saizi hana the same pull kama aliyokuwa nayo zamani. Sasa kuna kesi ambayo sasa imepelekwa, sasa hii ni lawsuit, so defamation, kwa sababu kwa upande wa Kendrick Lamar na Drake ile ni defamation, lakini huko ni lawsuit, yani kabisa kuna evidence ambazo zinaonekana zipo kwamba mwanamuziki Trey Songz amekuwa kwenye moto sasa hivi, kesi yake imepelekwa mahakamani kwamba ana kesi za ubakaji ambazo zitamgharimu takriban milioni 11 za Kimarekani, ambapo kwa hela za kibongobongo ni sawa na bilioni 34 fulani hivi, kwa sababu rate zinapanda na kushuka. Kwa hiyo hiyo ni approximately guys, sio asilimia 100 kwamba that's the amount, ila approximately ni bilioni 34 za kibongo, na Kimarekani ni milioni 11 ambazo inabidi amlipe polisi huyu. Na ukiangalia Mwanamke ambaye inasemekana kwamba Trey Songz alimuassault ni mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa polisi kutoka huko Marekani, na pia inavyosemekana kwamba Trey Songz alimpiga polisi huyu kwa kutokana na yeye alikuwa anamsaidia mke wake kumtoa mke wake kwenye position ambayo alikuwepo. Kama tunavyojua P Diddy saizi kesi yake ipo mahakamani kutokana na hizo sexual assault cases, na Trey Songz sio mara ya kwanza au mara ya pili kesi kama hizi zinatoka huku kwenye social media, nikiwemo actress Keke Palmer naye amewahi kutoka akasema kwamba Trey Songz alimfanyia kitu ambacho yeye hakukubaliana nacho na mambo kama hayo. Kwa hiyo inaonekana kesi kama hizi zipo overall, na sidhani kama itakuwa ni rahisi yeye kutoka kwenye kesi hii na ataishia kulipa hiyo milioni 11 kwa sababu kesi kama hizi upande wake ziko nyingi. Keke Palmer naye alitoka na kesi yake, sasa hizi tena huyo polisi ametoka na kesi yake kumuongelea kwamba Trey Songz alikuwa anataka kumbaka mke wake, yeye akafanya kumsaidia mke wake kumtoa kwenye hicho chumba ambacho kulikuwa kuna wanawake wengi. Yani obviously wana celebrities lazima wanakuwa wanawake wengi wanawasurround kwenye maisha yao, wanakuwa na mahusiano na watu wengi. Sasa kwenye hiyo scenario ni kwamba wanawake walikuwa kwenye chumba kimoja na yeye aliita wanawake kwenye chumba kimoja na wakawa wanataka kumalizana, lakini mke wa huyo polisi alikuwa hamna makubaliano hayo. Kwa hiyo polisi kwenda kumsaidia mke wake, Trey Songz akaishia kumpiga huyo polisi na kesi hiyo imeenda mahakamani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaonaje? I feel like on my opinion, wasanii wengi wana kesi kama hizi zinakuwa nyingi, ila kwa sababu ya notoriety aliyokuwa nayo au fame aliyokuwa nayo hapati ambacho anastahili. Haishi kwenda jela, ndo kama hivyo wanaishia tu kulipa hela na kesi inaishia chini kwa chini. Ila I feel like kwa Diddy alivyokamatwa eventually, kama mtu anafanya makosa kama haya, mambo kama haya hahitaji muda. Diddy alikuwa bilionea lakini saizi yupo behind bars. Kwa hiyo hicho kitu pia kinaweza kikatokea upande wa Trey Songz. So mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Acha comment yako hapo chini, na kama kawaida ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram @ts_Emilove, na vile vile Bongo Buzz unatupata Instagram, TikTok, Facebook, tupo kote kwenye social media platform zote kwa jina EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Till next time.